Kazi ya wakati huu, tumesimama kwenye kizingiti cha matukio makubwa na mazito. Unabii unatimia. Historia ya ajabu yenye matukio mengi imeandikwa katika vitabu vya mbinguni. Kila kitu katika ulimwengu wetu kiko katika msukosuko. Kuna vita na uvumi wa vita, mataifa yana hasira, na wakati wa wafu kuhukumiwa umefika. Matukio yanabadilika ili kuleta siku ya Mungu ambayo inafanya haraka sana. Ni muda mfupi tu wa wakati kama ilivyokuwa bado unabaki, lakini wakati tayari taifa linainuka dhidi ya taifa na ufalume dhidi ya ufalume. Hakuna sasa ushirikiano wa jumla. Bado zile pepo zimeshikiliwa hadi watumishi wa Mungu watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Ndipo mamlaka za dunia zitapanga majeshi yao kwa vita kuu ya mwisho. Shetani anashughulika kupanga mipango yake kwa ajili ya pambano hilo kuu la mwisho. Wakati wote watachukua upande wake. Baada ya Injili kutangazwa ulimwenguni kwa karibu miaka 2000, Shetani bado anawasilisha kwa wanaume na wanawake tukio lile lile aliloliwasilisha kwa Kristo. Kwa maana ya ajabu, anazifanya falme za ulimwengu katika utukufu wao kupita mbele yao. Haya anawaahidi wote watakaoanguka chini na kumwabudu. Hivyo anatafuta kuwaweka watu chini ya himaya yake. Shetani anafanya kazi yake kwa nguvu zake zote ili kujifanya kuwa Mungu na kuharibu wote wanaopinga nguvu zake. Na leo dunia inasujudu mbele yake. Nguvu zake zinapokelewa kama uweza wa Mungu. Unabii wa Ufunuo unatimizwa kwamba ulimwengu wote ukastaajabia yule mnyama. Ufunuo 13 mstari wa 13. Wanaume katika upofu wao hujivunia maendeleo ya ajabu na kuelimika kwa kupata mwangaza, lakini kwa jicho la mwenye maarifa yote linafunua hatia ya ndani na upotovu. Walinzi wa mbinguni wanaona dunia imejaa jeuri na uhalifu. Utajiri hupatikana kwa kila aina ya wizi, sio kuwaibia tu watu, bali Mungu pia. Wanadamu wanatumia mali zake kuridhisha uchoyo wao. Kila kitu wanachoweza kujilimbikizia kinafanywa kuhudumia tamaa yao. Hukumu kubwa ya kupata mali na tamaa za mwili. Wanaume wanathamini sana sifa za yule mdanganyifu mkuu wa kwanza. Wamemkubali kuwa Mungu na wamejazwa na roho yake. Lakini wingu la ghadhabu ya hukumu linaning'inia juu yao likiwa na vipengele vilivyoharibu Sodoma. Katika maono yake ya mambo yajayo, Nabii Yohana aliona tukio hili. Ibada hii ya mapepo ilifunuliwa kwake na ilionekana kwake kana kwamba ulimwengu wote ulikuwa umesimama kwenye ukingo wa upotevu. Lakini alipotazama kwa shauku kubwa, aliona kundi la watu wa Mungu washikao amri. Katika vipaji vya nyuso zao walikuwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Naye akasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, na matendo yao yafuatana nao. Nikatazama, na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu mmoja ameketi kama mwana wa Adamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Mundu wako ukavune, kwa maana wakati umefika wa kuvuna, kwa kuwa mavuno ya dunia yameiva. Na yeye aliyeketi juu ya wingu akautia mundu wake juu ya nchi, na nchi ikavunwa. Malaika mwingine akaja kutoka katika hekalu lililo mbinguni, yeye pia ana mundu mkali.
Malaika mwingine akatoka katika madhabahu, mwenye mamlaka juu ya moto, akamwita kwa sauti kuu yule mwenye mundu mkali akisema, tia mundu wako mkali, ukakusanye vichala vya mzabibu wa nchi, kwa maana zabibu zake zimeiva. Malaika akautupa mundu wake duniani, akauchuma mzabibu wa dunia na kuutupa ndani ya shinikizo la divai kubwa ya ghadhabu ya Mungu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 hadi 19. Wakati dhoruba ya ghadhabu ya Mungu itakapotokea juu ya ulimwengu, itakuwa ni ufunuo wa kutisha sana kwa nafsi kujua kwamba nyumba yao inafagiliwa mbali kwa sababu imejengwa juu ya mchanga. Hebu wapewe onyo kabla ya kuchelewa wakati. Inatupasa sasa kuhisi wajibu wa kufanya kazi kwa bidii kubwa kuwagawia wengine kweli ambazo Mungu ametoa kwa wakati huu. Hatuwezi kuwa na bidii sana. Moyo wa Mungu unasisimka. Roho za watu ni za thamani sana machoni pake. Ilikuwa kwa ajili ya ulimwengu huu kwamba Kristo alilia kwa uchungu. Kwa ulimwengu huu alisulubishwa. Mungu alimtoa mwana wake mzaliwa pekee ili kuokoa wenye dhambi. Na anatamani sisi tuwapende wengine kama alivyotupenda sisi. Anatamani kuwaona wale walio na elimu ya ukweli wakitoa elimu hii kwa wanadamu wenzao. Sasa ni wakati wa onyo la mwisho kutolewa. Kuna nguvu maalum katika uwasilishaji wa ukweli kwa wakati huu, lakini itaendelea mpaka lini? Muda kitambo tu. Ikiwa kumekuwa na dhahama kuu, basi ni sasa. Wote sasa wanaamua hatima yao ya milele. Wanaume wanahitaji kuamshwa ili kutambua uzito wa wakati huo. Ukaribu wa siku ambayo rehema ya kibinadamu itakomeshwa. Juhudi zilizoamriwa zifanywe kuleta ujumbe wa wakati huu kwa uwazi mbele ya watu. Malaika watatu atatoka kwa nguvu nyingi. Mtu yeyote asipuuze kazi hii au kuichukulia kama ndogo isiyo na muhimu. Nuru tuliyopokea juu ya ujumbe wa malaika watatu ndiyo nuru ya kweli. Alama ya mnyama ndiyo hasa kama ilivyokuwa. Siyo yote kuhusiana na jambo hili bado yanaeleweka, wala hayataeleweka mpaka gombo la kukunjwa kitakapofunguliwa. Lakini kazi nzito zaidi inapaswa kukamilishwa katika ulimwengu wetu. Amri ya Bwana kwa watumishi wake ni: piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Isaya 58 mstari wa kwanza. Hatupaswi kuwa na mabadiliko katika vipengele vya jumla vya kazi yetu. Ni kusimama kwa uwazi na tofauti kama unabii ulivyoifanya. Hatupaswi kuingia katika muungano wowote na ulimwengu tukidhani kwamba kwa kufanya hivyo tunaweza kutimiza zaidi. Ikiwa yeyote atasimama njiani kuzuia maendeleo ya kazi katika mistari ambayo Mungu ameweka, watamchukiza Mungu. Hakuna mstari wa ukweli ambao amewafanya Waadventista wa Sabato jinsi walivyo upaswao kudhoofishwa. Tuna alama za zamani za ukweli, uzoefu na wajibu, na tunapaswa kusimama kidete kulinda kanuni zetu katika mtazamo kamili wa ulimwengu. Ni muhimu kwamba wanadamu wainuliwe ili kufungua mausia ya Mungu yaliyo hai kwa watu wetu. Wanaume wa vyeo na vyeo vyote pamoja na karama zao mbalimbali wanapaswa kushirikiana kwa maelewano kwa ajili ya matokeo ya pamoja. Wanapaswa kuungana katika kazi ya kuleta ukweli kwa watu, kila mfanyakazi akitimiza uteuzi wake maalum. Malaika watatu wa Ufunuo 14 wanawakilishwa wakiruka katikati ya mbingu.
Wakifananisha kazi ya wale wanaotangaza jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na watatu, wote wameunganishwa pamoja. Ushahidi wa ukweli wa kudumu wa milele wa jumbe hizi kuu ambazo zina maana kubwa sana kwa kanisa, ambazo zimeamsha upinzani mkali kutoka kwa ulimwengu wa kidini, haujaisha. Shetani mara kwa mara anatafuta kuweka kivuli kuhusu jumbe hizi ili watu wa Mungu wasitambue waziwazi umuhimu wao wakati wa mahali pao, lakini wanaishi na wanapaswa kutumia nguvu zao juu ya uzoefu wetu wa kidini wakati muda upo. Ushawishi wa jumbe hizi umekuwa ukiongezeka na kupanuka, ukianzisha chemichemi za utendaji katika maelfu ya mioyo na kuleta kuwepo taasisi za elimu, mashirika ya uchapishaji na taasisi za afya. Haya yote ni vyombo vya Mungu kushirikiana katika kazi hii kuu inayowakilishwa na malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kazi ya kuonya wakazi wa ulimwengu kwamba Kristo anakuja mara ya pili kwa nguvu na utukufu mkuu. Akina kaka na akina dada, naomba niseme jambo fulani ili kuwaamsha ninyi katika umuhimu wa wakati huu, umuhimu wa matukio yanayotokea sasa. Ninakuelekeza kwenye vuguvugu la uchokozi linalofanywa sasa kwa ajili ya kuzuia uhuru wa kidini. Ukumbusho wa Mungu uliotakaswa umebomolewa, na mahali pake sabato ya uongo isiyo na utakatifu inasimama mbele ya ulimwengu, na huku nguvu za giza zikichochea mambo ya asili kutoka chini. Bwana Mungu wa mbinguni anatuma nguvu kutoka juu ili kukabiliana na dharura kwa kuamsha mashirika yake yaliyo hai ili kuinua sheria ya mbinguni. Sasa hivi ni wakati wetu wa kufanya kazi katika nchi za kigeni. Kama Marekani, nchi ya uhuru wa kidini, itaungana na upapa katika kulazimisha dhamiri, kuwalazimisha wanadamu kuheshimu sabato ya uongo, watu wa kila nchi duniani wataongozwa kufuata mfano wake. Watu wetu hata nusu hawajaamka kufanya yote wawezayo, wakiwa na nyenzo ndani ya uwezo wao kueneza ujumbe wa onyo. Bwana Mungu wa mbinguni hataleta juu ya ulimwengu hukumu zake kwa uasi na kutotii mpaka atakapotuma walinzi wake kutoa maonyo. Hatafunga kipindi cha rehema hadi ujumbe utangazwe kwa uwazi zaidi. Sheria ya Mungu inapaswa kutukuzwa. Madai yake lazima yawasilishwe katika tabia yao ya kweli takatifu, ili watu waweze kuletwa kuamua kwa ajili ya kupinga ukweli. Hata hivyo, kazi itafupishwa katika uadilifu. Ujumbe wa haki ya Kristo unapaswa kusikika kutoka ncha moja ya dunia hadi nyingine ili kuitayarisha njia ya Bwana. Huu ndio utukufu wa Mungu ambao unafunga kazi ya malaika watatu. Hakuna kazi katika ulimwengu wetu iliyokuu, takatifu sana na tukufu sana kama kazi ya Injili, na hakuna kazi ambayo Mungu anaiheshimu sana kama kazi hii ya Injili. Ujumbe unaowasilishwa kwa wakati huu ni ujumbe wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu ulioanguka. Wale walio na fursa ya kusikia ujumbe huu na wanaoendelea kukataa kutii onyo hilo wanatupilia mbali tumaini lao la mwisho la wokovu. Hakutakuwa na majaribio ya pili. Neno la kweli imeandikwa, ndiyo Injili tunayopaswa kuhubiri. Hakuna upanga wa moto unaowekwa mbele ya mti huu wa uzima. Wote wanaotaka wanaweza kushiriki. Hakuna nguvu inayoweza kuizuia nafsi yoyote kuchukua matunda yake. Wote wanaweza kula na kuishi milele. Mafumbo ambayo malaika wanatamani kutazama ndani yake ambayo manabii na wafalme na watu wema walitamani kuelewa. Kanisa la masalio litabeba ujumbe kutoka kwa Mungu hadi kwa ulimwengu. Manabii walitabiri juu ya mambo haya na walitamani kuelewa yale waliyotabiri, lakini kwa upendeleo huu hawakupewa. Wao walitamani kuona kile tunachokiona na kusikia kile tunachosikia, lakini hawakuweza. Watajua yote Kristo atakapokuja mara ya pili, wakati akiwa amezungukwa na umati ambao hakuna mtu awezaye kuuhesabu. Anaeleza ukombozi unaofanywa na dhabihu kubwa aliyoitoa. Ukweli wa ujumbe wa malaika watatu umewasilishwa na wengine kama nadharia kavu, lakini katika ujumbe huu ni kuwasilishwa Kristo aliye hai. Atafunuliwa kama wa kwanza na wa mwisho, kama mimi niko shina na mzao wa Daudi na ile nyota angavu ya asubuhi. Kupitia ujumbe huu, tabia ya Mungu katika Kristo inapaswa kudhihirika kwa ulimwengu. Wito unapaswa kupigwa: E Yerusalemu, uletao habari njema, paza sauti yako kwa nguvu, paza sauti yako usiogope. Iambie miji ya Yuda, tazama Mungu wenu, tazama Bwana Mungu atakuja, mkono hodari na mkono wake utatawala kwa ajili yake. Tazama ujira wake uko kwake, na kazi yake iko mbele yake. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo kwa mkono wake na kuwachukua kifuani mwake. Isaya sura ya 40 mstari wa 9 hadi wa 11. Sasa pamoja na Yohana Mbatizaji tunapaswa kuelekeza wanadamu kwa Yesu tukisema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana sura ya 1 mstari wa 29. Sasa mwaliko huu haujapata kutolewa kamwe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Roho na bi harusi wasema, njoo. Kila mtu asikiaye hili na aseme, njoo. Aliye na kiu na aje. Anayependa na achukue maji ya uhai bila malipo. Yohana sura ya 7 mstari wa 37 na Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17. Kuna kazi kubwa ya kufanywa na kila jitihada iwezekanayo lazima ifanywe kumfunua Kristo kama Mwokozi mwenye kusamehe dhambi, Kristo kama mchukua dhambi, Kristo kama nuru na nyota ya asubuhi. Na Bwana atatupa kibali mbele ya ulimwengu hadi kazi yetu itakapokamilika. Wakati malaika wanashikilia pepo nne, sisi tunapaswa kufanya kazi kwa uwezo wetu wote. Tunapaswa kubeba ujumbe wetu bila kukawia. Ni lazima tutoe ushahidi kwa ulimwengu wa mbinguni na kwa wanadamu katika enzi hii iliyozorota kwamba dini yetu ni imani na nguvu ambayo Kristo ndiye mwanzilishi wake na neno lake ni neno la Mungu. Nafsi za wanadamu zinaning'inia kwenye mizani. Watakuwa raia wa ufalme wa Mungu au watumwa wa udhalimu wa Shetani. Wote wanapaswa kuwa na fursa ya kushikilia tumaini lililowekwa mbele yao katika Injili. Na wanawezaje kusikia bila mhubiri? Familia ya kibinadamu inahitaji ukarabati wa maadili, maandalizi ya tabia, ili waweze kusimama katika uwepo wa Mungu. Kuna roho zilizo tayari kuangamia kwa sababu ya makosa ya kinadharia ambayo yanaenea na ambayo yamehesabiwa kupingana na ujumbe wa Injili. Ni nani sasa watajiweka wakfu kikamilifu ili kuwa watenda kazi pamoja na Mungu? Unapoona hatari na taabu za ulimwengu chini ya utendakazi wa Shetani, usitumie nguvu zako ulizopewa na Mungu katika maombolezo yasiyo na maana, bali nenda ufanye kazi kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Amka na ujisikie mzigo kwa wale wanaoangamia. Ikiwa hawakuletwa kwa Kristo, watapoteza umilele wa furaha. Fikiria kile kinachowezekana kwa kupata. Fikiria kile kinachowezekana kwa kupata. Nafsi ambayo Mungu aliiumba na Kristo ameikomboa ni ya thamani kubwa Kwa sababu ya uwezekano ulio mbele yake, manufaa ya kiroho ambayo imepewa, uwezo inayoweza kuwa nayo ikiwa itahuishwa na neno la Mungu na kutokufa ambako kupitia kwa mpaji inawezekana kupatikana ikiwa ni mtiifu. Nafsi moja ina thamani zaidi mbinguni kuliko ulimwengu mzima wa mali, nyumba, ardhi na pesa. Kwa ajili ya uongofu wa nafsi moja tunapaswa kutoa rasilimali zetu kwa ukamilifu. Nafsi moja ikishinda, Kristo atamulika nuru ya mbinguni kumzunguka pande zote, akipenya katika giza la kimaadili na kuokoa roho zingine. Ikiwa Kristo aliwaacha wale 99 ili amtafute na kumwokoa yule kondoo mmoja aliyepotea, je, tunaweza kuhesabiwa haki kwa kufanya kidogo? Je, si kupuuza kufanya kazi kama vile Kristo alivyofanya kazi kutoa dhabihu, kama alivyojitolea? Usaliti wa amana katika takatifu ni dharau kwa Mungu. Piga kelele. Piga kelele katika urefu na upana wa dunia. Waambie watu kwa siku kwamba siku ya Bwana i karibu na inafanya haraka sana. Mtu yeyote asiachwe bila kuonywa. Huenda usitumie nguvu zako ulizopewa na Mungu katika maombolezo yasiyo na maana. Huenda tukawa katika nafasi ya watu maskini walio katika upotofu. Huenda tuliwekwa miongoni mwa washenzi kulingana na ukweli tuliopokea juu ya wengine. Sisi ni wadeni wa kuwapa sawa. Hatuna muda wa kupoteza. Mwisho ni karibu. Njia kutoka mahali hadi mahali ili kueneza kweli hivi karibuni itazungukwa na hatari kwenye mkono wa kuume na wa kushoto. Kila kitu kitawekwa ili kuzuia njia ya wajumbe wa Bwana, ili wasiweze kufanya kile ambacho kinawezekana kwao kufanya sasa. Lazima tuangalie kazi yetu kwa usawa usoni na kusonga mbele haraka iwezekanavyo katika vita vikali. Kutoka kwa nuru niliyopewa na Mungu, najua kwamba nguvu za giza zinafanya kazi kwa nguvu nyingi kutoka chini, na kwa kufanya na kwa kukanyaga kwa siri shetani anasonga mbele kuwachukua wale ambao sasa wamelala, kama mbwa mwitu anayekamata mawindo yake. Tuna maonyo sasa ambayo tunaweza kutoa, kazi ambayo tunaweza kuifanya sasa, lakini hivi karibuni itakuwa ngumu zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Mungu atusaidie kushika mkondo wa nuru, kufanya kazi huku macho yetu yakiwa yamekazia kwa Yesu kiongozi wetu, na kwa subira tukisonga mbele kwa ustahimilivu ili kupata ushindi.